Naam, hii ni Uhondo TV tukikuletea zile taarifa mbalimbali zinazojiri hususani katika nyanja za kimichezo. Umekamilisha usajili wa Sixtus Sabilo ikimpa mkataba wa miaka 2 na sasa ataungana na aliyekuwa star mwenzake ndani ya kikosi cha Mbeya City Hassan Nasoro, mchezaji wa kutumikia maafande hao. Wawili hao wote walikutana JKT katika dirisha kubwa la usajili, lakini kabla ya hapo waliwindwa na timu nyingine tofauti ambazo Machezo alitakwa na Simba Sport Club na Singida Fountain Gate, huku Sabilo akihitajika na IHF sambamba na Tanzania Prison. Kutua kwao JKT ni pigo kwa Mbeya City iliyoshuka daraja kwa wawili hao msimu uliopita walikuwa ni mihimili mikubwa ya timu hiyo, ambapo Sabilo alifunga jumla ya mabao 9 na kutoa pasi kwa mabao 8, huku Machezo akifunga mabao 2 kwa asisti 2 kwenye ligi. Aidha, kocha mkuu wa JKT Malali 50 alisema usajili uliofanywa msimu huu umezingatia matakwa ya ligi kuu. Mastaa wengi waliosajiliwa JKT ni pamoja na Saidi Ndemla, George Wawa, Amani Kiata, Deodedith Okoyo, Ismail Kadel, Dani Lianga, David Bruso na jana walikuwa katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga wakipatiwa vipimo vya afya kabla ya kuanza mikiki ya ligi. Na tukirejea Singida FC, mshambuliaji wa zamani wa TP Mazembe Mtanzania Thomas Ulimwengu amerudi kucheza soka la Tanzania na atashambulia leo Singida kama mchezaji mpya wa Singida Fountain Gate. Ulimwengu anarejea kucheza soka Tanzania baada ya miaka 13 kupita akicheza soka nje ya nchi, ambako rekodi zinaonyesha kuwa amewahi kucheza soka Tanzania kwa kipindi kifupi cha mwaka 2009 hadi 2010. Pia baada ya hapo Ulimwengu aliweza kujiunga na vilabu vya TP Mazembe kuanzia mwaka 2011 hadi 2016 pamoja na vilabu vingine. Hii ni Uhondo TV tukiwa tunakuletea zile updates zinazojiri hususan katika viwanja vya kimichezo.